Stephen, he was a good Christian.
Stefano alikuwa Mkristo mzuri.
Act 7, verse 54.
Matendo sura ya 7 mstari wa 54.
The Bible is telling us, basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno.
Biblia inatuambia
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Praise God, hallelujah. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Akasema, for what they have done
kwa kile walichokifanya
and you are living in me,
na wewe unaishi ndani yangu, umenionyesha kusamehe maadui zangu.
you have showed me to forgive my enemy. Father, don't count this sin.
Baba, usiwahesabie dhambi hii.
Yaani dhambi walioitenda wewe uifute. Yaani manake Stefano anasema hivi, wasihesabiwe wakina Sauli kwamba wameua. I repeat again.
Narudia tena,
Alisema, Baba, ninakuomba, akalia kwa uchungu kwamba usiwahesabie dhambi hii, kwamba kama unataka kuwahukumu kwa dhambi hii hata siku za mwisho, ninaomba dhambi hii mimi nakuomba uiondoe. Kwa tokea pale Paulo akawa sio muuaji tena, sio aliyemuua Stefano. Na Stefano alifanyaje? Aliondoa nini? Ile dhambi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So his prayer, because he was a good Christian, changed the life of Apostle.
Kwa hiyo maombi yake, kwa sababu ya kuwa Mkristo mzuri, yakabadilisha maisha ya Mtume Paulo.
How many people you forgive them and you told God to remove their sin?
Watu wangapi umewasamehe na kumwambia Mungu kwamba awasamehe, awaondolee dhambi yao?
How many?
Watu wangapi
You forgive them and you tell God, Father, for what they have done, please, this sin remove to their life.
ambao umewasamehe na umemwambia Mungu, Baba, kwa kile walichofanya, tafadhali hii dhambi iondoe kwenye maisha yao.
Kwa sababu wewe ndio mtendewa. Kama wewe umeomba kwa Mungu na Mungu ni Mungu anayesikia maombi, anasema ombeni na nini mtapewa. Kwa vile unavyoomba ndivyo utakavyo nini jibiwa. Kwa ukiomba kama Mungu, naomba dhambi hii walioifanya naomba uiondoe isiwepo kabisa, utamfanya Mungu amwangalie huyu mtu kwa upya. Wewe ndio utakayefanya yule mtu aliyekutendea baya Mungu amuone kuwa ni mdhambi. Na wewe ukumbuke dhambi ni kifungo. Manake Stefano asingeomba ile dhambi iondolewe, praise God, manake ni kifungo. Manake dhambi inaleta gap between you and God. Dhambi inaleta nini? Ukuta. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Sin bring war, put war before you and what? And because sin is darkness.
Dhambi inaweka ukuta kati ya wewe na Mungu, kwa sababu dhambi inaleta giza.
That's why God said, watu wangu watakapoacha njia zao mbaya na matendo yao maovu, wakanirudia mimi kwa mioyo yao yote, mimi nitawasamehe dhambi zao, nitawafanya kuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Watakaponirudia mimi. Are we together? Because God knows man cannot live without doing a mistake.
Kwa sababu Mungu anafahamu mwanadamu hawezi kuishi bila kukosea.
What I'm saying this, you know your journey.
Kwa nini nasema hivi? Unaifahamu safari yako,
You know the mercy of God, now you're here.
unafahamu rehema za Mungu, ndio maana sasa uko hapa.
Is it true?
Je, ni kweli unaifahamu safari yako?
You know your journey. Praise God.
Mungu asifiwe.
I want you to choose to be a good Christian.
Nataka uchague kuwa Mkristo mzuri.
I believe many people that will come here to accept Jesus through you.
Naamini watu wengi watakuja hapa kumpokea Yesu kupitia wewe.
I believe many people they will come here to accept Jesus through you if you choose to be a good Christian.
Ninaamini watu wengi watakuja hapa kumpokea Yesu kupitia wewe kama umechagua kuwa Mkristo mzuri.
Many people, they will be attracted through you if you choose to be a good Christian.
Watavutiwa kupitia wewe kama umechagua kuwa Mkristo mzuri.
The problem, you are not a good Christian.
Tatizo, wewe sio Mkristo mzuri.
You are a body guy, a what? A bodybuilder.
Wewe ni mjenga misuli.
A bodybuilder, bouncer.
Wewe ni bouncer.
Yaani kimwili unaonekana hivi, lakini kiroho unatembea hivi. Yaani mtu wa shughuli. Praise God. Yaani kimwili very good woman.
Mwanamke mzuri sana.
Beautiful woman.
Mwanamke mzuri.
Ila kiroho ni mtu wa kushughulikia. Unaweza ukaenda kanisani umevaa high heels. Kila mmoja anasema dada wa si ndio huyu. Lakini ndani uko hivi. Wanasikia wanaisoma mtaani shughuli yangu na washughulikia. Be a lamb of God.
Uwe kondoo wa Mungu.
Remain there, don't turn it.
Bakia pale, usibadilike.
Don't turn it.
Usibadilike.
Don't turn.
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 Usibadilike.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Don't turn it.
Usibadilike.
Be beautiful from inside.
Uwe mzuri kutokea ndani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Not beautiful outside.
Sio mzuri kwa nje, ndani.
Inside. You are a Batman. You are spider or a crocodile.
Ama ni mamba.
Outside. But inside, mtu wa shughuli.
Lakini ndani
Na kuna vimaneno unakuwa navyo. Mimi sichezewi, nashughulikia. I want you to be a good Christian.
Nataka uwe Mkristo mzuri.
And if you are a good Christian,
Na kama wewe ni Mkristo mzuri,
people, they will change.
Watu watabadilika.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri,
people, they will change easily.
Watu watabadilika kirahisi.
Your life will make people to accept Jesus even without you to preach to them.
Maisha yako Yatawafanya watu wamkubali Yesu hata wewe bila kuwahubiria.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Because if you are a good Christian,
Kwa sababu kama wewe ni Mkristo mzuri, maisha yako
your life will change many people.
Yatabadilisha watu wengi.
Because you are living the life of fighting.
Kwa sababu unaishi maisha ya kupambana.
You are living the life of making yourself better.
Unaishi maisha ya kujifanya mwenyewe bora.
You are living the life of making yourself proud.
Unaishi maisha ya kujifanya mwenyewe kujifanya fahari.
That's why your life is not changing anyone.
Ndio maana maisha yako hayambadilishi mtu yoyote.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
You know what I'm saying?
Unafahamu ninachosema?
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri, maisha yako, maisha yako Yataibadilisha familia yako.
your life, your life will change your family. Your life will change your family.
Maisha yako Yataibadilisha familia yako.
Remove yourself. Allow Jesus to lead your heart, your soul, and your spirit.
Jiondoe mwenyewe. Mruhusu Yesu kuongoza moyo wako, nafsi yako na roho yako.
Allow Jesus to lead you.
Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze.
You will see, if you allow Jesus to lead you,
Utaona utakapomruhusu Yesu kukuongoza,
I'm telling you, your life will be the life of testimony.
ninakwambia maisha yako Yatakuwa ni maisha yenye ushuhuda.
The problem, every time you are seeing enemy,
Tatizo ni kwamba kila wakati unaona maadui.
Every time you are seeing enemy, Every time you are seeing enemy, You don't see victory, you don't see success.
Kila wakati unaona maadui. Kila wakati unaona maadui. Hauoni ushindi, hauoni mafanikio.
See, when Saul
Ona pale ambapo Sauli
and his company,
na marafiki zake,
there was a killing Stephen.
Walipokuwa wanamuua Stefano,
What Stephen is see? Saw Jesus.
Stefano akasema Alimuona Yesu.
Praise the Lord. The first thing that Stefano saw,
Mungu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho Stefano alikiona,
he did not see physical Jesus.
Hakumuona Yesu kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa imani.
By faith, He said, the way you are doing it, I'm seeing Jesus.
Asema kwa namna mnafanya, lakini mimi namuona Yesu.
I'm seeing Jesus.
Namuona Yesu.
I'm seeing Jesus.
Namuona Yesu.
The Bible was telling us, he was seeing Jesus in the time of pain.
Biblia inatuambia, anasema alikuwa anamuona Yesu wakati wa maumivu.
What do you see in the time of pain?
Unaona nini wakati wa maumivu?
You are seeing witchcraft.
Unaona uchawi?
See the victory in the time of pain.
Ona ushindi wakati wa maumivu.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri,
see your Savior.
ona mwokozi wako.
See your Savior.
Muone mwokozi wako.
In the time of hindrance,
Wakati wa vizuizi,
you are seeing hindrance.
unaona vizuizi.
It's the biggest problem.
Hilo ndio tatizo kubwa.
If you are a good Christian,
Kama wewe ni Mkristo mzuri,
in the time of hindrance, you see Jesus in front of you.
wakati wa vizuizi unamwona Yesu akiwa mbele yako.
The prayer of Stephen
Maombi ya Stefano
changed Saul to become apostle.
yalimbadilisha Sauli na kufanyika kuwa mtume Paulo.
Now you are reading the book that he wrote.
Sasa unasoma vitabu alivyoandika.
It not just become
Hakufanyika tu hivi hivi.
someone.
Kuna mtu akasema, Mungu ondoa dhambi yake.
He said, God, remove his sin. So he become free before God.
Kwa akawa huru mbele za Mungu.
Ndio maana hakuna kilichomzuia Paulo kuweza Yesu asimtembelee. Kwa sababu kitu ambacho kingezuia Paulo Yesu asimtembelee ilikuwa ni dhambi aliyoifanya. Kwa hiyo inaelekea katika watu kuwaua watumishi mbalimbali, wengine wengi hawakumuombea. Kwa hiyo ile dhambi ikawa ni kifungo ambacho Yesu alifanyaje? Hawezi kumtembelea. Praise hallelujah. Lakini baada ya Stefano kusema iondoe ile dhambi, praise Yesu akafuta dhambi zote za mauaji. Praise hallelujah. Baadaye akamtokea Paulo, Paulo unaniuzi. So why unaniudhi? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Waondolee watu dhambi ili Mungu awape nafasi ya wao kutembea kwenye makusudi walioitiwa. Waombee watu Mungu awaondolee dhambi zao walizozifanya kwako, ili Mungu awape nafasi za wao kutembea kwenye makusudi walioitiwa wakiwa duniani. Dhambi ambayo mtu amekutendea wewe ndiyo ambayo imeweka kifungo cha kwamba Mungu asimtembelee. Sababu Mungu ni mwenye haki. Hawezi kumfurahia mtu aliyekutendea jambo baya. He can't be joyful to someone who hurt you.
Hawezi kuwa na furaha kwa mtu ambaye anakuumiza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
My dear, if you are a good Christian,
Rafiki yangu, kama wewe ni Mkristo mzuri,
take this prayer.
chukua maombi haya.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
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 The problem, you are quoting the scripture and the verse from the one whom will not save you.
Tatizo, unanukuu vifungo na mistari kutoka kwa mtu ambaye hakukuokoa,
The one who is not died for you.
mtu ambaye hakukufia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Nasema ukiua kwa upanga, utauawa kwa upanga. Nasema upanga, upanga, si nini nini, kisu kisu. Moses is not our God.
Musa sio Mungu wetu.
Abraham is not our God.
Ibrahim sio Mungu wetu.
Isaac and Jacob, they are not our God.
Isaka na Yakobo sio Mungu wetu.
They don't die for us.
Hawakutufia sisi.
There was a messenger of God.
Walikuwa ni wajumbe wa Mungu.
Gideon, no matter how God used him, he is not our God.
Gideon, haijalishi kwa kiasi gani Mungu alimtumia, yeye sio Mungu wetu.
Samuel is not our God.
Samuel sio Mungu wetu.
King David is not our God.
Mfalme Daudi sio Mungu wetu.
Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, they are not our God.
Isaya, Yeremia, Ezekiel, hao sio Mungu wetu.
But Jesus, he is our God.
Lakini Yesu, yeye ndiye Mungu wetu.
He is our God.
Yeye ndiye Mungu wetu.
Jesus, he is our God.
Yesu, yeye ndiye Mungu wetu.
If Jesus is your God, let love lead you.
Kama Yesu ndiye Mungu wako, acha upendo ukuongoze.
Let forgiveness lead you.
Acha msamaha ukuongoze.
Let a good prayer lead you.
Acha maombi mazuri yakuongoze.
Your life is so beautiful.
Maisha yako ni mazuri sana.
And this is a message God, He sent me to deliver to you.
Na huu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma kuachilia kwako.
And this is a message that God is sending to deliver for you,
Na huu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma kuachilia kwako,
so that can guide you to walk like Jesus.
ili kwamba ikupe mwongozo kutembea kama Yesu.
All the prayer of Jesus was for saving.
Maombi yote ya Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuokoa,
Praise God, hallelujah. Forgiving one another.
kusameheana.
We are like the way we are now is because of the forgiveness of Jesus in your life.
Tupo kama tulivyo sasa mimi na wewe, kwa sababu ya msamaha wa Yesu katika maisha yetu.
He died to make us to enjoy Jesus,
Alitufia kutufanya tumfurahie Yesu,
not to have confusion.
sio kuwa na machafuko.
And his prayer to protect us,
Na maombi yake kutulinda,
to save us, to have unity, to have joy,
kutuokoa, kuwa na umoja, kuwa na furaha.
was our prayer.
Hayo ndio alikuwa maombi yake.
And this must be a prayer for our fellow brother.
Na haya ndio yanatakiwa kuwa ni maombi ya rafiki zetu.
Kind of this prayer would make us to qualify to be a good Christian.
Aina hii ya maombi yatatufanya tufuzu kuitwa Wakristo wazuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Clap our hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.